Ala kulli hali nashkuruka Allahu dhul jalal wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia leo tupo duniani, basi bila yeye tusingekuwa hapa. Allah ambaye alituamsha asubuhi na kuweza kutuchunga usiku wa jana na kuamkia asubuhi ya leo. Allah ambaye aliyetupa macho tunaangalia vizuri kwa vibaya kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye aliyemjalia mwenzi wako neema hiyo ya macho, wakati huu ana na hawezi kuona kile ambacho wewe unachopaswa kuweza kuona. Lakini Allah ambaye akatujalia miguu yetu tukatoka katika nyumba zetu na waitu tunaenda katika majambo ya Mwenyezi Mungu na kuweza kufika katika hadhara tukufu miongoni mwa hadhara tukufu. Wapo watu neema hiyo ya kutembea kutoka katika nyumba yako na kusogea hapa hawawezi, wanatembelea imana mpaka wakodiwe bajaji ama pikipiki kuweza kufika hapa. Lakini miongoni mwa neema kubwa, miongoni mwa neema mama, neema ya uhai. Hauwezi ukala bila kuwa hai, hauwezi ukatembea bila kuwa hai, hauwezi ukaona mbele bila kuwa hai. Neema hizi zote Mwenyezi Mungu alizotupa, lengo tuweze kumwabudu yeye. Lakini pia pindi unapopata neema, bimaana unaamka asubuhi afya yako iko tele, basi nyosha mikono miwili juu, mshukuru kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sote kwa pamoja tuyaseme hayo maneno tena na tena. Kwa nini tuseme tena? Kuna wengine toka walipoamka asubuhi ile kusema tu alhamdulillahi kwao wamewashinda. Kweli si kweli? Lakini pia ziada za rehma na amani ziende kwake kiongozi wa umma huu, profesa, mwalimu, mgunduzi juu ya wagunduzi, Bwana Mtume Muhammad. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad, aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nimepewa nafasi hii kuweza kuzungumza ndani ya maeneo haya kwa dakika hizi zilizobaki, sababu leo si msemaji sana, semeni inshallah. Leo siku ya jana mashekhe walisema mengi ndani ya maeneo haya. Lengo la hadhara hii Sheikh Maulana alizungumzia siku ya jana katika maeneo haya. Ndugu zangu, pindi unapotoka nyumbani na kuja katika maeneo haya, kilichokufanyisha wewe kuja katika maeneo haya ni la ilaha. Lakini pia sharifu ni kama daraja ndani ya maeneo haya. Semeni inshallah, semeni inshallah. Mimi na imani kutoka katika majumba yetu, kuacha vitanda vyetu vya thamani, kuacha makochi yetu ya thamani, basi Allah atatulipa miongoni mwa masiku pasinapo hisabu. Semeni inshallah. Na kila mmoja ambaye ananyanyua miguu yake na kuweza kusogea hapa, kwani wapo watu ambao wako katika majumba yao, na Muislamu mtu huyu ukimuuliza wewe unaitwa nani, atakwambia Abedi au Aisha. Je, wewe Muislamu si Muislamu? Wako watu wakati huu hadhara hii pindi inapoendelea, mtu amechukua television, amechukua remote yake, amewasha TV yake, na leo lini una nini leo? Anaangalia marudio yale ya Kombolela, inna lillahi. Lakini wewe umeacha TV yako umekuja hapa, Mwenyezi Mungu atakulipa. Semeni inshallah, semeni inshallah. Mimi nitakumbusha kwa muda huu kwa kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoniwezesha, lakini wewe ni jukumu lako kuweza kuyachukua haya yote yanayosemeka hapa toka ikiwemo siku ya kwanza na kuyafanyia kazi, wallahi mpaka hadhara hii itapoisha, basi aliyekuwa mbea hawezi kuacha umbea. Semeni inshallah. Aliyekuwa mchawi aweze kuacha uchawi. Semeni inshallah. Aliyekuwa yeye kazi yake kuchukua wanaume za watu aache. Semeni inshallah. Na yeye Yeye ndo kiboko bingwa anajiona kuchukua wanawake za watu. Kupitia hadhara hii tuweze kuyaacha na tumrejee la ilaha. Leo mimi nitakumbusha, kukumbusha kwangu ukumbusho gani ambao nitaukumbusha ndani ya maeneo haya, ili kwako wewe iwe ibra na mafanikio. Semeni inshallah. Nitakochokumbusha siku hii ya leo, ndugu zangu, tunajisahau katika hii dunia. Wapo watu wao tayari akishavaa dela lake, akipita barabarani akisifiwa, basi anajiona yeye tayari ameshamaliza katika hii dunia. La hasha. Kuna watu wao wakishavaa kanzu nzuri wananukia, basi wao wanajiona katika hii dunia wao ndo kama wamemaliza. Semeni la ilaha illallah. Siku yetu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tunaijua, tunaifahamu. Ndo kwanza unakaa kijiweni unamsengenya mwenzako, inna lillahi. Ndugu zangu, yupo mwanazuoni mmoja alianza kuyasema maneno yafuatayo. Yuko bwana mmoja aliyokuwa akikimbizwa katika msitu. Je, huyu aliyekuwa akimkimbiza ni nani? Aliyekuwa akimkimbiza alikuwa ni mnyama aitwayo simba. Semeni la ilaha illallah. Simba anamkimbiza yule bwana na yule bwana anakimbia huku anaangalia nyuma. Yule bwana kadri anavyozidi kukimbia na yule simba ndiyo anadondosha ule udenda wake na kuweza kukimbia. Semeni la ilaha illallah. Yule simba anaendelea kumkimbiza yule bwana. Yule bwana pindi alipokuwa akikimbia anaangalia nyuma, mara anajuisha jicho lake mbele, anaangalia mbele, anakutana na amali shimo lililokuwa kubwa. Semeni la ilaha illallah. Yule bwana kufunga breki, anajikuta tayari ameshaingia katika lile shimo. Semeni subhanallah. Pindi alipoingia katika lile shimo, anaona mara ghafla katikati ya lile shimo, chini hajafika wala juu hayupo, yupo katikati ya lile shimo, anakutana na mzizi anaukamata ule bwana. Kisha ule mzizi baada ya kukamata anamshukuru la ilaha. Pindi alipomshukuru Mwenyezi Mungu ule bwana, baada ya kukaa dakika kadhaa, yule bwana anaangalia katika ule mti alioegemea, anakutana na asali iliyokuwa ikitiririka. Semeni la ilaha illallah. Anaangalia juu, anamuona yule simba udenda unamdondokea mule mule katika lile shimo. Pindi ule udenda ulipokuwa ukidondoka katika lile shimo, yule bwana anaangalia juu, anamuona ule simba bado anamsubiri, lakini mara anaangalia ile asali ambayo ilikuwa ikidondoka, yule bwana akaanza kupitisha kidole katika ile asali. Pindi alipopitisha kidole katika ile asali, akapeleka katika kinywa chake. Pindi alipopeleka katika kinywa chake, akatambua asali ni tamu, ndivyo sivyo? Huko hamnagi asali? Pindi alipogundua asali tamu, yule bwana akasahau kuwa anakimbizwa na simba kule juu, ndio utamu wa asali. Sema ni la ilaha illallah. Pindi alipojisahau kuwa kuna simba yuko juu, lakini pia anatupisha macho yake chini, anaangalia chini ya ile shimo, anamkuta nyoka ambaye alijitandaza katika lile shimo, kisha kichwa chake kinamsubiri yule bwana aweze kudondokea pale pale katika mdomo wa nyoka. Yule bwana akatambua kumbe chini kuna hatari. Lakini pia alipotupa jicho lake upande wa kushoto wa ule mzizi, anamuona panya aliyekuwa mweusi anamtizama na anautafuna ule mzizi aliyekaa yeye. Semeni subhanallah. Yule bwana akasema, hebu subiri niangalie na huku kulia kutakuwa na nini? Anatupa jicho lake kulia, anamkuta tena mnyama kama aliyemuona kushoto, lakini yule mnyama aliyemuona kulia alikuwa ni mweupe, anatafuna ule mzizi aliokalia yeye. Semeni subhanallah. Semeni subhanallah. Nini maana yake na kilitokea nini? Huyu bwana baada ya kuangalia vile na kutokana ile asali anakula muda mrefu ndiyo ilomsubaisha, ni maana ya kujua yale yote kama ana mitihani mikubwa ambayo ilomfika juu ana simba, lakini chini alikuwa hajaangalia kwa kutokana na asali imemzubaisha, na wale panya wakamaliza ule mzizi, bimaana Akadondokea katika mdomo wa nyoka. Inna lillahi. Nini maana yake? Wanawazuoni hawa wamelenga nini kuweza kuhadisia mkasa huu? Bimaana leo tupo katika dunia, lakini hatujui yale ambayo sisi tunapaswa kuweza kuwepo katika hii dunia. Leo ukifika usiku mwanadamu unashindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema yeye Mwenyezi Mungu, usiku huu nalala, Allah wewe ndiye utakayenilinda, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde ili niweze kuamka kesho. Wangapi wanasema maneno haya? Ha? Semeni la ilaha illallah. Leo tumejisahau katika maisha haya ya kidunia. Ndugu zangu, tutafuteni majibu ya kumjibu Allah. Semeni inshallah. Swali fupi, angalia uso wako wakati huu, afu utafuta picha utoto wako, iangalie kwa makini, jifananishe wewe na ukiwa mtoto unakuwaje. Tunyanyukeni juu tuweze kumpokea shekhe. Nyanyukeni juu tuweze kumpokea shekhe inshallah.
Tusimame sote.